Alihi wa sahbihi wa kulli muhibbi. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wasaddid lisani wa biqalbi bihaqqi nabika sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tuna furaha kubwa kuja tena hapa Msokio baada ya kupitiwa na mwaka mzima, na mtatusamehe, tulikuwa tuje mapema lakini tumechelewa, na kuchelewa si kutaka kwetu. Wama tashauna illa an yasha Allah, hamutaki isipokuwa Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kutaka. Na wenyewe kwambia safari ni hatua, safari ni hatua. Tulikuwa na sehemu nyingi tukizipitia, tulikuwa sehemu mwanzo tulikuwa Sakame, kisha tukaenda Choka, kisha tukaenda Chachavu, kisha tukaenda kwa Madebe. Sasa tuko hapa kwa Msokio, kisha tutakwenda na Thawi, kisha tena turudi tena Sakame, kisha kesho inshallah taala twende Humai, ndio maulidi makubwa ya Sheikh Khalifa Humai. Baada ya Juma ni wanawake na baada ya maghrib ya wanaume. Na tumeona ile furaha yenu na ile bashasha yenu kutupokea. Hii ni kidulisha yadulisha ni yale mahaba yenu makubwa ya kuwapenda wageni, ni mahaba yenu makubwa ya kuwapenda Ahlu Baiti Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Na mahali kama hapa ni mahali muhimu kupata muhadhara. Hata ndio kwambia Ustadh Nuh, kabla ya kwenda kwa wanaume tuje kwa wanawake. Kawaida kwenda kwa wanaume sharka japo. Kama mwanzo tuanze hapa kwa sababu tumeweka sana na magharibi imekaribia, kisha tutakwenda kwa wanaume, tasoma maulidi na tutatoa wadhi, tutakuwa ninyi kwenu, lakini kwa nyinyi tushawafungua. Na kama tulivyoambiwa saa 8 wanawake walikuwa wengi zaidi, lakini kuna kuchelewa na wengine toka mbalimbali, basi akaamua wende zao, lakini pia nao wamepata ujira wa kukaa na nyinyi. Nyinyi mmepata thawabu zaidi, nao pia wamepata thawabu zaidi. La zaidi ni naswaha kwa wanawake. Leo tutaweza naswaha wanawake, vipi wanawake kwa majirani? Allah Allah jirani. Waswahili wanasema kwambia Allah Allah jirani walau kana baniani. Jirani ni wanawake ndio zaidi kushinda wanaume, kwa sababu wanawake ndio watu wa nyumbani na ndio wenye kutembelea, wenye kuazimana, wenye kujuana. Jirani ni mzuri, lakini ukijua kwenda naye na ujue katika Mungu alivyoandika, hakuna mtu yote ila atakuwa kuna jirani moja akimuudhi. Mtu lazima apate jirani akimuudhi, sasa kufanya subra. Na jirani, Mtume asema aljiranu thalatha, majirani wako sampuli tatu. Majirani, kuna jirani mmoja ana haki tatu, mmoja ana haki mbili, mmoja ana haki moja. Kuna jirani ana haki tatu. Mwanzo ni Muislamu, kisha ni jirani, kisha ni jamaa yako. Jamaa yako Muislamu, jirani, ana haki tatu. Mwingine ana haki mbili, jirani na ni Muislamu. Mwingine ana haki moja, ni jirani, si Muislamu wala si jamaa yako. Kwa kuna jirani jamaa yako, jirani yako Muislamu. Kuna jirani yako Muislamu, si jamaa yako. Kuna jirani si Muislamu, si jamaa yako. Na ndio Mtume akawasisitiza maswahaba akamwambia, ya nisaa almuslimat la taqiranna jaratun lijaratiha walau firsana shati. Wanawake wa Kiislamu, Mtume aliwahutubia wanawake sababu wanawake ndio watu wa majirani. Ya nisaa almuslimat, enyi wanawake wa Kiislamu, la taqiranna jaratun, asidharau jirani, lijaratiha, kwa jirani yake, walau firsana shat, japokuwa ni yale maguu zile kwatu za mbuzi. Yaani Mtume asema wewe kwa na jirani yako, basi ukiwa una maguu ya kuku, yale maguu ya mbuzi ikiwa ya kuku, basi ukipika supu ongeza maji mwangalie jirani yako. Idha tabakhta almaraqa faakthir maha wa tahad jiranak. Yaani Mtume licha kupa jirani yako nyama, hata ukapata maguu yale ukapaka supu bia supu, basi ataka jirani yako umwangalie.
Na jirani ustahimili udhia wa jirani. Mtume akisema, wanazoea kwambia laysa husnu jiwari kaful adha an jari walakin husnu jiwari asabru an adha jari. Yani kukaa na jirani sio kutomuudhi, kukaa na jirani ni kusubiri na udhia wake. Na Jibrili alimuhusia sana jirani, akamtume akasema mazala Jibrilu yusini biljari hatta dhanantu annahu sayuwarithu. Yani Jibrili alihusia sana jirani mpaka nikaona sasa huyu jirani atapata fungu la kurithi, atapata fungu la, yani vile anavyosisitiza sana mpaka jirani atapata fungu. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya kuona haki ya jirani ambayo kwamba ilikuwa kubwa. Wakati mmoja Mtume amekaa na maswahaba, likapita jeneza moja, mtu amekufa. Wale maswahaba akamsifu yule aliyokufa, mashallah, fulani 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 fulani. Mtume akasema wajabat wajabat wajabat, imelazimu imelazimu imelazimu. Jeneza likenda kuzikwa. Mida kapita la pili, jamaa akaanza kumsema na kumtukana, jirani huyu alikuwa hivi, jirani huyu alikuwa hivi, jirani huyu. Mtume akasema wajabat wajabat wajabat. Ule wa kwanza alisemwa vizuri, Mtume akasema wajabat wajabat, imelazimu imelazimu imelazimu. Wa pili alisema vibaya, Mtume akasema imelazimu imelazimu. Maswahaba kama Rasulullah, ule mmoja amesifia vizuri, umesema wajabat, imepasa, na amesifia vibaya, ametukana, akasema yule tena. Hawa waliosema ile jeneza ilipopita, wale waliozungumza yule maiti walikuwa ni majirani zake. Hasa yule maiti wa kwanza, wale majirani wakamsema vizuri, na ule maiti wa pili majirani akasema vibaya. Mtume akasema ule aliyosema vizuri wajabat lahu aljanna, imempasa nini? Pepo. Na yule ambaye amesema vibaya wajabat lahu nar. Mtume akasema antum shuhada Allah fi ardhi, nyinyi ndio katika mashahidi wa Mwenyezi Mungu katika ardhi yake. Na jirani lazima utunge haki za jirani, kuna haki za jirani. Na sio Mtume asema laisa almu'minu alladhi yashba wa jaru jayo, sio katika Muislamu ambaye kwamba anashiba na jirani yake ana njaa. Nataka siku yote wewe ukipika chakula basi ongeza kidogo mpeleke jirani, na yule jirani pia akipika ongeza kidogo akuletee, yani mpeane vitu. Sio jirani atakuletea tumekuwa kama kaburi. Unajua kaburi upokea toe. Nataka nawe pia umpe. Kule kupeana ndio upendana. Tahadu tahabu, yani peaneni zawadi mutapendana. Na Mtume akasema ahsin ila jarika takun mu'minan, yani fanya uzuri kwa jirani yako utakuwa na imani. Alama ya imani ni kukaa na jirani vizuri. Angalia hadithi za Mtume, hadithi tatu zote zimekuja kwa lafzi moja isipokuwa mwisho tu, zote jirani. Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyuhsin ila jarihi, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim jarahu, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir fala yudhi jarahu. Mtume asema mwenye kuwa na imani kumwamini Mwenyezi Mungu na kuamini siku ya mwisho, basi asimuudhi jirani yake. Mwenye kuwa na imani kuamini siku ya mwisho, akumwamini Mwenyezi Mungu siku ya mwisho, basi afanye vizuri kwa jirani yake. Mwenye kuamini Mwenyezi Mungu na kuamini siku ya mwisho, basi falyukrim, amkirimu. Yukrim maana umsaidie. Wewe ukiwa na jirani atakamsaidie. Mtume asema ukapika chakula ukaona ile harufu imeingia kwa jirani, basi na wewe mtekee. Mathalan umebahatika umepika nyama, umepata samaki, umekanga, basi sasa hapo chukua nyingine upeke jirani yako. Yani jirani yako, jirani ndio muhimu sana. Jirani aweza kukutia peponi na jirani aweza kukutia motoni. Jirani akikusema vizuri utaingia peponi, akusema vibaya utaingia motoni. Lakini jirani yako usio ukapata jirani mpaka ukatupa mpaka, yani upata jirani wasikizane mpaka umtia chumbani kwako, jirani yako umtia chumbani kwako kwake, jirani yako haja kushinda kwako, alala kwako, ama jirani yako umempa mazoea. Unajua kuna wengine majirani wapa mazoea kuwapa wao mpaka kwa waume zao, yani mpaka jirani ule mwanamke amemzoea mume wako ama yule mwanamume amemzoea mke wako, hapo utakuwa wewe utakuwa ushakosa barabara. Sasa wewe nda wrong side, nenda barabara mbaya sasa. Yani Na hii ndio katika alama mwanamke. Tuna swala lolote twasema kuhusu jirani. Mwanzo nataka kuwauliza nyinyi wanawake, waume zenu na watoto wenu mwapenda sana nani? Nani? Bali waliolewa, nyinyi hamjaolewa, mnazaliwa waliolewa. Wale mamama tuambie, wapenda watoto ama wapenda waume? Mamama tuambieni. Mapenda nani? Watoto. Mapenda? Haya, sikizeni, wasema penda, wanaume ndio mashahidi. Antum shuhada Allah fi ardhi. Wasema wapenda watoto. Sasa kweli mwapenda watoto. Ukiwa na mtoto wako na jirani yako, ima utaambia jirani yako aje amwangalie pale nyumbani, wewe atoka sokoni warudi, ama utamchukua mtoto umpeleke kwa jirani yako. Bana jirani niangalie natoka kidogo, ama jirani njoo kae na mtoto. Si mwampenda sana, lakini mmekosea. Nyinyi mwapenda waume kushinda watoto. Nyinyi mwapenda waume sababu wewe ukiwa na mtoto wako hapa nyumbani atakutoka, utamwambia jirani njoo kae na mtoto, ama utamchukua mtoto wako utakuwa jirani niangalilie mtoto mimi naje nenda sokoni nenda dukani. Lakini mbona mfanyi kwa wanaume hivi? Nani katika nyinyi mama atoka amwite jirani, jirani hebu njoo kae na mume wangu mimi natoka mara moja. Huko huko ne huko. Sasa mbona mtoto umuita sasa kumpenda zaidi na mpenda zaidi kwa nani? Ama wewe watoka mwambie mume wangu, jirani, mume wangu atakuja kaa kwako kisha tarudi, mimi nitakuja kufuatia. Mafanya hivyo? Bana mume wangu mwache akae kwako, mimi nenda sokoni kisha nitakuja kufuatia. Wafanya hivyo? Mbona mtoto afanya? Sasa kwa mpenda zaidi nani hapa? Na basi mmekosea, si nimwambia mimi. Wenyewe mmejishika wenyewe maga. Wenyewe mmekubali kwa nyinyi mwapenda waume, hamkubali kuwatia majirani waume zenu. Lakini watoto wenu mko tayari kuwatia jirani. Kwa sasa jirani lazima mtunge. Ndio Mtume akasema mtu kuzini na wanawake 10 ni sahali kuliko kuzini na mwanamke mmoja jirani yake. La an yazni rajulu biashri niswatin aisaru min an yaznia bi tijarihi. Yani madhambi makubwa ni mtu kuzini na jirani yake. Wewe mwanamke uzini na mume wa jirani, ama ule mke wa jirani azini na mume wako, basi afadhali uzini wanawake 10, lakini usizini na jirani yako mmoja. Wala tusemi ndio uzini, la, yani madhambi ni makubwa. Wajua haya madhambi ya zina yana ukubwa wake, sio madhambi ya zina hayalingani. Kila naye kuzini kuna daraja, kuna daraja kubwa za kuzini. Je, daraja kubwa kuzini ni kuzini na maharimu yako. Hiyo ndio madhambi makubwa sana. Yani mfano uzini na ndugu yako baba na mama, ama mtu azini na mama yake, ama mtu azini na shangazi yake, yani madhambi makubwa. Kisha kuna madhambi makubwa zaidi ni kuzini na mume wa mtu ama mke wa mtu. Ukazini na mwanamume wa mtu na mke wa mtu, basi hufutiwi madhambi yako mpaka ukamuombe msamaha. Na mwanamke mpaka umuombe msamaha mume wako, mume wangu nisamee, nimezini na mume wa fulani. Waweza? Uweze. Na mwanamke, na wewe mwanamume pia hawezi kumwambia mke wako. Hivyo mwanamume anaweza kuja kwa mume wako, mume nisamee, nimezini na mke wako, waweza? Ndio kuna sharia imekaa adhabu kali ya mtu ambaye kwamba mwenye kuzini na mume wa mtu ama mke wa mtu. Mzinibu wa mke wa mtu anaambiwa apigwe mawe mpaka afariki. Yaani apigwe mawe mpaka ufe. Utatoa kwenye shimo urushwe mawe, kwa sababu ni madhambi makubwa. Kwa sababu dhambi la kwanza ni kuzini na kizazi chako. Na kuna wengine hawana adabu, baba anazini na mtoto wake, na kuna wengine watoto wanazini na mama zao, na kuna ndugu anazini na ndugu. Haya ndio madhambi makubwa.
Kisha madhambi mengine makubwa ni mtu mwanachuoni kuzini. Wewe umesoma shawazini, madhambi makubwa sana. Kisha madhambi mengine makubwa ni mtu mzima kuzini. Mtu mzima yeye mzee basi amezini, basi ana madhambi makubwa. Sheikh Zani katika wale watu watatu Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama atuangalia, thalatha landurullah ilayhim wala wakalimu wala zakuma, basi ni mtu Sheikh Zani, mzee mwenye kuzini na maskini mwenye kibri, Sheikh Zani, na mfalme ambaye kama ni mrongo. Kisha kuna madhambi ya jirani yako. Kwa hiyo ukizini na wanawake 10 au kaziniwa na wanawake 10 ni sahali kuliko kuziniwa na mwanamke mmoja jirani au mwanamume. Kisha tena wengine sasa wale wajinga wajinga tena sio hesabu. Kuna watu wajinga wajinga wahesabu. Sasa mwanamke yataka ujihifadhi, sio kwa jirani yako, ujihifadhi kwa kila kitu. Usijaribu kutaka kuzini na wanaume, hakuna kheri. Mwanzo uleta ufukara, zina yurithul fakhr. Kuna wengine wanawake wasikitisha, wafanya biashara yao ni kuzini na wanaume, yani wajiuza. Utakuzina mimi nipe pesa fulani. Tazama, hiyo ndio madhambi. Afanya biashara akwambia maisha nitafanyaje, hakuna nitafanyaje, ni makosa. Usikubali. Na nyinyi wasichana usikubali mwanamume akudanganye ili ataka kuzini na wewe. Wajua wanaume wajanja wanakudanganya, wanakuambia nitakuoa mimi. Ashakwambia nitakuoa wewe, ushakuwa na raha, atanioa. Kumbe muongo shekhi. Ataka uzini tu, shakuzina yeye, atakwambia kwa heri mimi. Shakwambia atakuruka. Wajua mwanamke, nyinyi mnadanganywa na kitu kidogo sana. Wanaume wanawadanganya nyinyi, kisha mnaibika nyinyi, mnafedheka nyinyi. Mwanamume anaweza kuambia mimi nitakuoa, akazina yeye. Mwanamume anaweza kuambia kwa maneno tamu, maneno mazuri, maneno haya, ukakubali ukazini. Mwanamume anaweza kukununulia kitu. Kuna wanawake wengine wamepelekwa hoteli tu, waambia ndo kama ni Kondoa, ndo salama, ndo njoo. Akifika mwanamume amempeleka hoteli, amempa chicken chips, amempa kuku na chips. Chicken? Amempa kuku na chips. Kisha baada ya kubezo amekwenda amezini naye. Sasa wewe umejiuza nafsi yako kwa kuku na chipsi? Wewe bei yako ndio hiyo? Wewe una mahari ama maoli wa bure nyi? Sasa mahari ni kuku na si ndio hivyo? Ama sivyo? Sasa sina kubezo, anakubezo tena, lakini anakuharibia maisha yako, anakuwazirisha wewe, anawazirisha wazazi wako. Leo wewe uje uharibiwe, la kwanza. Licha kuharibiwa, uje upate mimba ya haramu, Mungu asikujalie. Ima una mume upate mimba haramu, ama huna mume ndio kubwa zaidi, uje upate mimba ya haramu. Kisha mimba kama ile, babako hana uso kuangalia watu, mamako hana uso kuangalia, umeazirisha mpata mimba. Sasa mimi nakuuliza, huu mwanamume akizina wewe anapata mimba wewe ama yeye? Mume akizina wewe atashika mimba na sasa. Kisha yule mume atakuja kukuruka, hata sikujui kama mimi, atakufanya hata kufahamu kama. Sasa utakuja kuzaa mtoto hana baba. Lakini na wewe usiseme bahati mbaya kuzaa mimba haramu. Sio bahati mbaya. Mimi nakwambia bahati mzuri sana. Ukizaa mimba ya haramu bahati mzuri sana. Ilikuwaje ukazini wewe? Hata pale usipozini ulitarajia utazaa hela. Na useme utazaa hela. Hasas. Sasa kwa nini wewe ukubali kuharibiwa na mwanamume? Mtu yote akikutaka nenda nyumbani. Wala hakuna kufanya urafiki. Maana hizi simu, mtu akitaka kumuoa hatimaye tufanye urafiki, tuzoeane, tusafiri. Ile urafiki inapunguza mahaba. Na wale tena angalia aghlabu wanaofanya urafiki wote kisha uachana. Kwa sababu gani? Kwa sababu sisi wanaume, nafahamu, sisi wanaume tukitaka mwanamke kumtongoza mathalan, basi tuko tayari kufanya chochote lolote.
Lao kampigia mwanamume rafiki yako, nataka vocha 10,000, atakutumia hivi sasa. Ukamwambia nataka simu ya 300,000, atakunulia hapo sasa. Kwa sababu nini? Akurushia chambo, akurushia chambo, ataka kushika. Lakini baada ya kukuoa hayo hayafanyi tena. Ule boyfriend, sio boyfriend na girlfriend. Yani ule girlfriend akimwambia ule boyfriend nipe 10,000, 20,000, vocha, simu atampa. Lakini baada ya kumuoa akamwambia bwana, mume wangu nataka kununua chumbi ya 500, atamwambia sina. Pale rafiki yake 10,000 alikuwa nazo, 500 sina. Ataka simu, atakwambia sina bwana, simu zimepanda, simu ghali. Lakini kama ni girlfriend atanunua simu 300,000. Lakini kama ni wewe atambia bwana sina simu, wacha nikuangalie, atakuangalia second hand akununulie. Tena kununulia simu ndogo. Unajua simu ndogo ile kabambe. Kuna simu yaitwa mulika mwizi. Yaitwa mulika maana tochi yake utafikiri utakushika mwizi, utafikiri utakana mwizi. Atakununulia ile tena. Maana atakununulia mkebe aswa. Simu yenyewe ilianza kukusumbua. Lakini pale alipokuwa rafiki yako akununulia simu ya 300,000. Sasa nyinyi msidanganyike. Na nyinyi mamama waleeni watoto wenu kwa malezi ya dini. Mtume asema man ala jariyataini hata tudrika dakhaltu jannata wa ana wa huwa katain. Yani mwenye kumlea, mwenye kuwalea watoto wa kike wawili mpaka wakawa wakubwa wakabalighi akawaozesha, basi mwanamke kama huyo na mwanamke kama huyo ataingia peponi na Mtume bega kwa bega. Hawa watoto wa kike ni amana, na hawa wanasoma kwenu nyinyi. Yale mnaofanya nyinyi na wao pia wanafanya. Nyinyi mkiheshimu ume zenu na wao wataheshimu ume zao. Nyinyi mkisikiza ume zenu na yani hawa wanaangalia nyinyi. Nyinyi ndio kioo. Nyinyi ndio kioo. Kwa sasa haswa wale majirani, na jirani yako usimpe yote ya moyoni mwako, mengine usimpe. Jirani yako usimpe free ya kuja kwako wakati wote. Hata kuzungumza pia muwe na mabreak. So umempa siri, wewe na jirani yako amsifia mume wako. Una jirani yako amsifia mume wako. Mume wangu mashallah nipenda, mume wangu ameninunulia hivi, mume wangu amenipa hivi, mume wangu fanya vile, Mume wangu ajua kucheza mpira. Sasa na leo akia kusikia hivyo yule mwanamke naye utamani, hebu nimwangalie na mimi niangalie kucheza vipi mpira. Unajua kucheza mpira? Mume wangu unipa, na atasema mimi nitaka mpewe. Wajua wanawake nyinyi ni watu wa nini? Wa copy na paste, copy na paste. Wenye simu azijua copy na paste nini? Yaani unachukua maneno hapa kisha unamtumia mtu mwingine. Yaani nyinyi mkiona mnaigiza. Wewe ukienda kwa mtu unasikia ana TV kubwa, ukienda kwa mume wako na mimi nataka sikia TV kubwa kama fulani. Kuna mtu amevaa nguo fulani na mimi nataka nguo kama fulani. Ukienda nyumba fulani kuna mzuri na mimi nataka nyumba mzuri kama fulani. Wewe mathalan umeolewa hapa hapa Msoki, mume wako kwa hapa hapa. Rafiki yako akaenda kaolewa na mtu wa Dar es Salaam. Wewe ukienda Dar es Salaam kumtembelea ukaona jumba lake zuri, ma TV, magari, ukija huku utabadilika, utataka uwe kama yeye sasa. Utaanza kumsumbua mume sasa. Mume ni hivi, mume ni hivi. Mpaka kuache alifanya nini? Kwa sababu umekwenda kuona TV kubwa na gari kubwa. Basi usiwe fakhudh ma ataituka minashakirina, kile Mungu alikokupa fanya subra, ukisubiri Mwenyezi Mungu atakulipa. Hii ni ndio tumependa tuzungumze kwa kuwa aljaru ahaqu biswaqbi, jirani ana haki zaidi kwa ukaribu wake. Na jirani, kuna watu watapata adhabu kali wa kuwakhini majirani. Failul musallin alladhina man salatihim sahun alladhina yurauna wa yamnauna, piga mstari hapo, yamnauna almau, wanaziwia kitu kichache cha manufaa. Jirani yako amekuja kuomba kitu, usimnyime. Na jirani pia usipende kuomba sana, maana majirani wengine nao si haba. Atakuja siku ya kwanza, atamwambia, atamtuma mtoto, akwambia mamangu amepika mchuzi hana ubwabwa, ampe ubwabwa. Siku ya pili atakuja kinyume, mamangu asema apika ubwabwa hana mchuzi, mpe mchuzi.
Muda ubaba, muda mchuzi eh? Mamangu akwambia amepata majani hajapata maziwa kupika chai, mpe maziwa. Asa mpe maziwa. Amekwambia jirani akwambia amepata chai hajapata mkate. Na siku nyingine kama kinyume. Mamangu akwambia amepata mkate hajapika chai. Awewe chumbi kila saa chumbi, muda omba hichi, muda omba. Wewe huangali temu saa 8 za usiku sababisha tu odi, jirani nataka hivi, jirani nataka hivi, nataka chumbi, jirani nataka sukari, jirani nataka tangawizi. Jirani mpaka wale majirani hujisengea hawajipati wako wapi? Kwa zile hodi zako. Kila saa ubisha hodi, ama ufanye umbea jirani kusikiza udako. Ukiona majirani zungumza, weka sikio lako asikiza. Ha? Bako wengine utegesha haswa utafikiri ni ile mic ile. Sikiza nini? Akiba kizunga yeye atanyamaza. Asikiza wale mwanzo. Yatamba tu. Atakusikia jirani wewe. Angalia udako ona. Hiyo haifai bwana. Madhambi makubwa. Mwisho kisa kimoja, kuna mtoto wa kike alikuwa akiswali, akifunga, akitoa sadaka, akisoma Qur'an. Sasa mtoto wa kike akaja akafa. Akaja akafa. Watu wakamtaja vizuri, mtoto wa kheri, wa swala, wa somo, wa Qur'an, akaenda akazikwa. Sasa yule mmoja ambaye kwamba alikuwa amemzika, yule ambaye kwamba alikuwa amemzika, kulikuwa na pesa zake katika mfuko. Katika kuzika ile kaburi, pesa zikaanguka pale, akasahau, akafunika mpaka juu. Sasa alipotoka kifanyumani, akaangalia pesa haziko. Kenda maziarani kaburini haziko. Akasema la haula, hizi nimezizika ndani ya kaburi hizi, kaburi la ndugu yangu. Sasa nifanyaje? Akamwambia, akasema sasa ni kufukuliwa ile kaburi, atoke pesa juu pesa. Akafukua kaburi, akafukua. Sasa alipokaribia tu pale kwenye kaburi, aona moto Sheikh, aona karibu yule ndugu yake kwa toka moto, moto mkali, mwili mzima toka moto. Au ile harara moto alifunika haraka haraka, sema mnisamee pesa zangu. Akaenda kwa mamake akamwambia, mama, mimi nilisahau pesa kule katika kaburi, kaenda kufukua, lakini nilipofika pale kwenye karibu na ndugu yangu kaona moto. Mimi namjua ndugu yangu swali, soma Qur'ani, soma ilmu, tabia mzuri, ukaa na watu vizuri, mbona naona moto? Akamwambia, mwanangu, ndugu yako ana tabia mzuri sana, uswali, hufunga, utosa, lakini alikuwa na ila moja, alikuwa na umbea, alikuwa na udaku. Akisikia watu wazungumza, ufanya nini? Usikie sikio lake. So nini hawa kwa nini? Basi atakani umbea. Wala pia simu ya mtu usitukue ukafanya umbea. Maana wengine utaona ukiona simu ya mtu ataanza tu. Basi wewe ukiona simu yako tia password mtu asipate. Maana wengine wanaangalia tu hapa hapa. Ama ukiona wa chat na mtu na utaona hukuiba kwa jicho, kuangalia kwa upande upande hivi. Akuangalilia, usikubali. Ule mmoja alikuwa anaandika barua, hasa mwenzake akamwangalia, akafanya umbea na udaku. Yeye andika, yeye muangalia. Basi pale kwenye barua, yeye andika barua, hata ule ampiga jicho tu. Ilikuwa anaweza kuambia maneno fulani, lakini hapa karibu yangu kuna huyu mtu anaangalia, mpumbavu, mshenzi, bwege huyu. Akamtukana hivyo, mpumbavu, mshenzi, bwege, ananiangalia hapa, uko hapa janangu. Ule bwana, ule akashtuka, umeandika nini hapa? Akamwambia nikuandikia wewe. Mbona umeandika maana? Kwani wewe basi unasema kweli bwege, mbona uniangalia hapa? Na mimi naandika hivi kusudi kukujaribu wewe. Kama wewe kwa huniangalii, ungejua umeandika nini. Na sasa ile kwa kufanya umbea wako, basi tusiweni wambea, tusiweni wadaku, tusizinini, tujitunge, tujihifadhi, tuwasikize mama zetu, tuwatii waume zetu. Mwenyezi Mungu ape kila la kheri, aepushe kila shari. Wasiokuwa na watoto wapate watoto kheri, wenye kutaka waume wapate waume kheri, waliokuwa na ugonjwa Mwenyezi Mungu ape afya, wenye dhiki Mwenyezi Mungu aondolee, wenye matatizo Mwenyezi Mungu atatulie, wenye haja Mwenyezi Mungu awape. Mwenyezi Mungu ape kheri za duniani na akhera. Mwenyezi Mungu atusamee madhambi yetu na wazee wetu na waliofungamana sisi, atufishe kwa kalima la ilaha illallah na atutie peponi pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Rabbi, tuomba kila la kheri atupe na kila la shari atuepushie. Wa sallallahu alaihi wasallam Muhammad wa alhamdulillahi rabbil alamin.
Kuna maji hapa ya
Asante.
weka maji hapa.